Yes, kama wewe ni shabiki wa Lava Lava basi naamini utakuwa umemmisi sana kwa sababu ya ukimya ambao yuko nao kwa muda mrefu kinoma noma, na hii imekuwa ni tofauti sana kwa upande wake. Sasa unaambiwa kupitia mtandao wake wa Instagram, msanii huyo kutoka kwenye record label ya WCB ameamua kushare na mafansi wake na kuwaambia bana wajipange, tarehe 14 mwezi wa sita anakuja na jambo lake kubwa sana hapa mjini. So kupitia mtandao wake wa Instagram kule Insta story ameamua kuwaambia mashabiki zake na kuwaandikia kwamba mashabiki zangu, mashabiki zangu, mashabiki zangu, nimewaita mara tatu. Hiyo tarehe 14 mwezi wa sita 2023 nakuja kuua mtu. Yani mashabiki wajipange kwa sababu Lava Lava anakuja kuua mtu. Ile nafasi yake ambayo ilikuwepo kwenye game basi anakuja kuichukua mwenyewe. Yeye ni fundi wa muziki wa mapenzi, lakini pia watu wa pwani wanampata sana Lava Lava kwa sababu ya aina ya muziki ambao anauimba. Na nikwambie ngoma ya mwisho kwa kufanya Lava Lava ilikuwa ni Dash Dash. Of course ngoma ilikuwa kubwa sana na ngoma ilikuwa nzuri, watu wengi waliweza kuenjoy nayo. Huu kimya ambao alikuwa nao kwa muda mrefu basi nikutoe hofu na nikutoe shaka kwamba alikuwa anajipanga ili kuja kwenye muziki na kufanya vizuri sana. Na nikwambie tu wasanii ambao walishai kukaa kimya kwa muda mrefu ambao tumeona pia matunda yao ni kama msanii Aslay. Yeye alikaa kimya kwa muda mrefu sana na baadaye tukamwona anakuja na project yake, na maswali ambayo aliulizwa ni kwamba ukimya wake alikuwa anaandaa muziki wake ili aje kutoa ngoma kali kwa wakati huo. Anatathmini pengine muziki unahitaji nini, soko la muziki linataka nini. Kwa upande wa Lava Lava inaonekana ndo the same kitu ambacho pia alikifanya Aslay kwenye muziki wake, wakaamua kupause na sasa hivi kupitia mtandao wake wa Instagram ameamua kuwaambia watu ambao walikuwa pengine hawaamini kama Lava Lava atarudi kwenye game, na wengine walikuwa wanadhani kwamba Lava Lava pengine atakuwa anatoka WCB kwa sababu yupo kimya kwa muda mrefu, lakini yeye ameamua ku clear the air na kusema tarehe 14 mwezi wa sita ana ujio wake kwenye muziki wa Bongo Flava na anakuja kuua mtu. So tujiandae mashabiki zake kwa ajili ya kumpokea mtu mzima Lava Lava all the way from WCB. Na nikwambie wakishasema jambo lao kwa upande wao waga ni jambo kubwa sana. Hii ni kwa mujibu wa Lava Lava mwenyewe. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, utakuwa umetisha kinoma noma.